Leo wacha nikupe makala hii ambayo ina funzo kubwa ndani yake. Ni simulizi fupi lakini inasisimua sana. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Leo nakupa makala hii ambayo na imani utapata funzo kubwa sana katika maisha yako. Basi siku moja mwanamke mmoja alikamatwa na akafungwa gerezani baada ya kukutwa na hatia ya mauaji ya mume wake. Mume wake ambaye mwili wake haukuwahi kupatikana na akaweza kushtakiwa na wazazi wa yule mwanaume, ikaonekana kwamba huyu mwanamke amemuua mume wake. Basi mwanamke huyu akakamatwa na akapelekwa mahakamani. Mahakama ikamuamuru kwamba aende kufungwa. Mwanamke huyu akatumikia kifungo cha miaka 20 gerezani. Baada ya kutumikia miaka takribani 10 gerezani, ikaja kubainika yule mwanaume hakufa, bali alimtelekeza mke wake na watoto wake, na yeye akaenda kuishi huko mbali, yeye na mchepuko wake. Ikabidi taratibu za kumtoa yule mwanamke gerezani zifanyike, na siku aliyokuwa anaenda kutolewa mwanamke huyu gerezani, mwanaume pia alikuwepo. Alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walienda kumtoa mwanamke huyu katika hilo gereza ambalo alikuwa amefungwa. Waliokwenda kumtoa huyu mwanamke walikuwa ni baadhi ya ndugu wa mwanaume na baadhi ya ndugu wa mwanamke, lakini pia na yule mume wake ambaye alikimbia, naye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaenda kumtoa gerezani. Lengo la huyu mwanaume ni kwamba akifika gerezani aende akamwangukie mke wake, amwombe msamaha ili amsamehe kwa kumsababishia matatizo, na ameweza kutumikia kifungo cha miaka 10 gerezani. Punde yule mwanamke alipotoka, alitoka katika geti akiwa amefura na ana hasira kali sana. Hakutaka kuongea na mtu yoyote ule, lakini alijua kabisa leo anaenda kukutana uso kwa uso na mume wake ambaye alimsababishia matatizo. Huyu mwanamke alimpokonya askari mmoja ambaye alikuwa ni askari magereza aliyekuwa ameshika silaha. Akaichukua ile silaha na akammiminia risasi za kutosha mume wake mbele ya ndugu zake na askari ambao walikuwa wanamtizama. Hawala hakuweza kumpa fursa hata ya kufungua mdomo wake mpaka risasi zikaisha. Akammiminia risasi za kutosha. Akawageukia askari akasema, sasa nirudisheni gerezani nikaendelea kutumikia kifungo changu kwa kosa lile lile la kumuua mume wangu. Nimetumikia miaka 10 gerezani bila hatia yoyote ile. Sasa narudi tena gerezani kutumikia maisha yangu yote gerezani kiuhalali. Mwanamke huyu akawageukia wakwe zake waliokuja na mume wake kwa lengo la kumuomba msamaha, ikiwezekana awasamehe. Akawaambia, chukueni mzoga wenu mkazike, mlinifunga bila ya kosa, hamkutaka hata kunisikiliza. Nilitoa maelezo hamkunisikiliza, nilitoa kilio changu wala hamkunisikiliza. Nikaacha wanangu wakiwa bado wadogo, nashukuru sasa wamekuwa kidogo wanajielewa. Sitojali kama watanihukumu kwa kumuua baba yao, sababu baba huyo huyo nilishamuua miaka mingi iliyopita. Sasa narudi gerezani nikiwa na furaha na amani katika moyo wangu. Basi mwanamke huyu baada ya kumuua huyo mume wake akarudishwa tena gerezani kwenda kutumikia kifungo cha maisha katika gereza. Unahisi huyo mwanamke alichukua uamuzi sahihi au ungekuwa ni wewe ungefanyaje? Na imani makala hii itakupa funzo kubwa sana katika maisha yako, kwa sababu na imani hata wewe pia kuna matatizo mengi sana ambayo huwa unayapitia katika maisha yako. Basi niandikie maoni yako hapo chini katika box la comment, niambie, je, huyu mwanamke alichokifanya ni uamuzi sahihi? Kama ungekuwa ni wewe ungelifanya nini kwa hichi ambacho mwanaume wako alikufanyia? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Hapa ndipo nyumbani kwa elimu. Tuna makala za kuburudisha na kuelimisha. Usikose kila siku kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu inayofahamika kama Bongo Star Media. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, ndiye msimuliaji wako ambaye kila siku na kusimulia makala nzuri ambazo kamwe hazijawahi kuishiwa elimu. Nakupenda sana, siku njema iwe nawe. Niachie maoni yako hapo chini katika box la comment. Bye bye.